Chama wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club GB 64, moja kati ya watu ambao sasa hivi nimempachika jina jipya namuita mwanaharakati. Bwana ndugu yangu, mambo vipi?
Kwanza unajua sifa za mwanaharakati. Mwanaharakati aiza mambo mawili, afe, umeelewa, au jambo lake lifanikiwe. Huyo ndo mwanaharakati. Umeelewa eh? Au aende jela au jambo lake lifanikiwe. Kina Mandela, Robert Mugabe, umeelewa bwana, kina William Booth Two Boys, umeelewa, kina Maxwell, kina Che Guevara, yani hao ndo wanaharakati, na wengi ukiangalia wamekaa jela na wamekufa. Kwa mwanaharakati siku zote huwarudi nyuma, yeye daima anasonga nini mbele. Sema yeye siku zote huwa anatumia wisdom and what talent katika kurepresent vitu vyake.
Na 64 kaongezeka katika wanaharakati hao ambao umewataja
Nipo mimi ni mwanaharakati. Mimi ni mwanaharakati, mimi wanapenda sana kulingania sehemu ambazo zinafanya nini? Zinapotea. Sawa, sio kwenye mpira tu, hata mwanafunzi. Wewe ukiona kuna mtoto wako ameshindikana, sawa, katika swala la elimu, wewe chukua namba yangu tu, namba ipo kwenye mitandao. Niite, tunakaa naye chini, nitaongea naye na atanyoka.
kwa 64 GB.
Kwa 64 GB yuko vizuri.
Okay, ni siku chache tulitoka kuzungumza, tukapiga story nyingi sana, lakini pia waliitisha press conference, watu wakazungumza mengi sana, lakini pia kila ambacho nilikuuliza kwamba vipi bwana, kuna watu wanakutafuta, ukasema ya kwamba ndio najua hiyo taarifa ninayo, wameitafuta mara ukasikia 64 GB kadakwa. Tufahamie hapa, tuanzie pale ambapo tuliishia. Ulidakwa tukajua ukapelekwa kituoni kwa sababu ya Simba Sports, kuisemea Simba yako. Kwanza utuambie kilichokufanyisha wewe udakwe, lakini pia ilikuwaje baada ya kudakwa, kwa sababu wapo ambao wanafuatilia Bato TV hawakujua 64 GB amekutana na nini huko ambapo alikuwepo.
Kilichosababisha nidakwe ni kile ambacho sawa waandishi wa habari walikirusha na siwalaumu kwa sababu ni kazi yao. Kazi yao ni kuhoji watu. Sawa eh? Watu ambao wanatoa opinion zao, wanatoa feeling zao. Kwa mimi siwalaumu, lakini ile speech niliyoitoa pale ndio sababisha mimi nikamatwe. Speech yenyewe ilikuwa ni hamasa kuelekea kwenye mechi ya nini? Ya dabi, kwamba niliwa emphasize, sawa, niliwahamasisha mashabiki wa Simba kwamba twendeni uwanjani tukasupport timu yetu. Mwandishi wa habari akauliza kama ikitokea mkipigwa 5 GB tena mkapigwa kwa mara ya pili na mtani itakuwaje? Nikamwambia bwana, atakuwa atoki kiongozi wa aina yoyote. Ile ndo clip ambayo ilipelekea nini matatizo na kuingia kwenye nini, kwenye kuvunja kanuni na sheria za katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo nilipigiwa simu, ilikuwa mnamo siku ya Ijumaa saa muda wa asubuhi saa 3:05 nikapigiwa simu sawa na afisa upelelezi wa wilaya. Umeelewa eh? Sasa ukiona jambo mpaka unapigwa simu, wapelelezi wako wengi. GB unatafutwa na afisa upelelezi wa wilaya. And then nimekwenda pale, tumeongea, tumemaliza, unachukuliwa unapelekwa kwa afisa upelelezi wa kanda maalum mkoa wa Dar es Salaam. Umeelewa? Maana ile jambo lilikuwa na uzito fulani, si ndio? Lakini mwisho wa siku nimekutana na kamanda mkuu Mr. Silo, namshukuru, sawa kwa utendaji wake wa kazi na kituo chake na jumla ya kanda yake jinsi alivyoiweka. Utendaji umekuwa umebadilika sana katika nini, katika vituo vya polisi vya nini vya Tanzania. Sasa hivi nowadays unaenda kwenye kituo cha polisi unafanya kuulizwa una shida gani? Una tatizo gani? Kama wewe ni mshtakiwa umeenda pale, utachukuliwa maelezo vizuri, uposiwi. Sio kama upigwe pigwe sufa, utatoa maelezo, unaulizwa bwana, tukuchukue maelezo sasa hivi au ukapumzike? Bwana nataka sasa hivi, nataka nikapumzike, nenda kapumzika, after then utakuja tutakuchukua nini? Maelezo. Ujasaini unapewa uyasome, tofauti na zamani unalazimishwa saini hapa. Sasa hivi hakuna kwa kamanda Silo. Yaani chini ya utawala wa mama na kamanda wake Silo, mambo hayapo. Yaani sento ukifika kama hotelini. Yaani ukifika pale reception unafika unapokelewa, unafanya nini, unaulizwa. Yaani kama vile, yaani kama customer care. Umeelewa? Wewe una shida, ukionekana umesimama bwana, una shida gani? Ushahudumiwa. Sasa polisi unaulizwa ushahudumiwa, na wakati zamani unachezea makofi. Wewe unasimama simama tu hapa ngwala kibao na unaweza ukatoa hata ndani. Lakini hayo mambo sasa hivi Central hakuna, na nadhani hata vituo vingine vidogo na vile vile inawezekana kwa hakuna, kwa sababu jamii ya polisi ni ile ile. Kwanza hapo polisi wetu wengi wamesoma. Yaani huwezi kuamini polisi wameenda shule sana sasa hivi. Polisi sasa hivi kuna watu wa IT, polisi kuna watu wana computer science. Yaani wamekwenda shule na marafiki zangu kibao wamenipa namba zao. Wamekwenda shule vizuri tu. Na mwamba humu anaitwa na washaji zangu, kuna mwamba mmoja anaitwa Anaitwa Fandelamek.
Yaani umepata washikaji kule kule. Huyo ni Simba Yanga.
Huyu Simba Lialia, umeelewa, yuko upande wangu.
Simba damu. Huyo kwa upande wako huyo inaonekana.
Alafu kuna mwamba anaitwa Ibra Maestro.
Akwambia kaza kaza GB.
Umeelewa, anaitwa Ibra Maestro, naye afande.
Akwenda kufuatilia sana mwanangu.
Kuna Ibra mwingine naye vile vile. Wako Ibra kama watatu, wote ni marafiki zangu, nao namba zao.
Lakini umewapatia pale pale.
Nimewapatia pale pale. Yaani ndio uone kwamba pale mimi sikupata tatizo lolote. Kwa hiyo nikaingizwa ndani, nikatulia ndani mule, vyoo viko safi, mnakoga muda wote, maji mnakogea kwenye shawa, sio kuinua ndoo. Yaani shehe nilivyokoga hata nyumbani kwangu sikogi vile. Nyumbani kwangu nyumba za kupanga, maji unainua ndoo, unainua na kopo. Lakini kule mwanangu maji ngoma muda wote maji yanamwagika, unakoga unapojisikia.
Bomba la mvua.
Umeelewa bwana? Yaani kuko safi.
Hivi kutokana na jina la 64 GB ama kutokana na nini ambacho kimefanya GB 64 aingie pale lakini ajikute kama yuko nyumbani au zaidi ya nyumbani?
Hapana. Sio mimi tu nilofanyiwa, yani pale ni watu wote. Nilikwambia kwenye ile selo tulikuwa watu karibu 30 au 40 mpaka 50. Lakini wote tulikuwa tunapata huduma sawa. Sasa kukoga shehe mabafu yote 9 nitaoga mimi? Au matundu yote ya choo 10 nitaingia nijisaidie peke yangu?
GB, nataka kufahamu ya kwamba ukienda sehemu kama zile hata maaskari wenyewe wanakuwa wana mapenzi na hizi timu Simba na Yanga. Kuna wale wa Yanga ambao wakiingia pale ndani labda walikuwa wanakuzodoa kwa namna fulani au walikuwa wanakuonaje yani baada ya kukuona uko pale ndani au maaskari wenyewe?
Yani that's why mimi ndo maana ni I told Mama Samia, nilimwambia hivi vilabu unatakiwa uvilinde. Sawa, yoyote anayetaka kuvichezea hivi vilabu dili naye. Kwa sababu hivi vilabu vina effect kubwa. Umeelewa? Hivi vilabu vina effect kubwa sana kwenye utendaji wako wa kazi kwenye serikali yako. Ukienda polisi, ukienda mashuleni, yani sehemu zote mpaka bungeni kote. Simba na Yanga lazima uwakute. Zinapofungwa hivi vilabu vinapopotea tayari hata utendaji unafanya nini? Unakuwa ni mbovu. Sio siri, hata mle ndani polisi nilivyoingia, yani unaona kabisa huyu shabiki wa Simba, huyu shabiki wa Yanga. Huyu anakupa big up. Sema uzuri wake mimi nilikuwa napoa na big up wa wote. Wa Yanga wananipa big up, wa Simba wananipa nini?
Big up mwanangu.
Wananipa big up. Sawa sawa kwa kuipambania Simba, watu wa Yanga wanakuta sawa sawa kwa kuipambania nini? Simba. Mwenye kunicharula siku ya dabi ile walinicharula. Yaani ni fair, yani kama unavyoona nje huko, yani fresh tunaishi fresh.
Lakini dabi hujaiona.
Dabi sikuiona. Dabi sikuiona, lakini mwisho wa siku nilikuja kuirudia nyumbani.
Okay. Wapo ambao walizungumza mengi ya kwamba watu
Sasa hivi pale Central, wewe huwezi ukafanya fujo pale.
wanakuambia GB 64 akitoka
Umeelewa? Unaweza ukaondoka mlemavu shehe. Unaweza sasa hivi kuna marungu mpaka ya umeme haya. Unagusishwa tu chini. Umeelewa?
Kuna watu wanakuambia
Kuna vifaa vya kisasa. Mimi nilijua kabisa Simba hawezi kufanya hivyo. Kwanza hatuna historia hiyo. Sisi tunapataga katiba ya Jamhuri ya Muungano, ndio tunaenda tunamtoa nini kiongozi. Sisi sio kama Yanga. Yanga walishamkurupusha mchunga. Chuma tano zile zime goli la 4 tu Yanga wote wako nyumbani kwa mchunga. Mkewe mchunga anapoa simu, mtoto kashikwa kichwa chini miguu juu. Mwambie mumeo aachie timu. Tunaua mtoto huyu. Umeelewa? Kweli mchunga anatafuta place huko alipo, mkewe anampigia simu, anaitafuta Radio 1 kipindi kile, mchunga anajiuzuru. Mimi mchunga kwa akili zangu timamu, sio kiongozi tena wa Yanga. Lakini Simba, wewe ushawahi kusikia Simba imetokea hii? Mkwabi alijiuzuru mwenyewe. Umeelewa? Sio viongozi wanajiuzuru wenyewe kutokana na nini na taratibu na sheria za katiba yetu na kwa nini inafuata. Lakini ile ilikuwa kama chachu ya kuwasababisha wana Simba twende uwanjani tukasupport timu yetu.
Naona watu wanakuvuta vuta upande wa pili, wanakuvuta vuta Yanga huko.
Wapi? Shehe, hivyo unaweza ukamweka chatu na mbwa au mwanamke mzuri, mwanamke mzuri alojaliwa, kama mama GB 64, alafu mfungie chumbani na mwanaume lijali kama GB 64 uwafungie chumbani bila ndoa, kitatokea nini humo ndani?
Kitatokea nini?
Utasikia kelele.
Bwana, nataka tumalizie hii. Mchezo wa dabi ukaisha.
Wewe mbona maswali yako hayaishi?
Mkapigwa kipigo cha pili. 5 mchezo wa kwanza, 2-1 mchezo wa pili. Simba Sports Club mnapoteza dabi kwa mara ya pili. Bwana GB 64, nataka utoe neno lako. Simba Krishna msimu huu, tuhesabu msimu ujao.
Baba akiumba siku zote kwenye familia, lazima familia yote inafanya nini? Inayumba. Sawa, viongozi wa Simba hawakukaa sawa, hawakukaa katika ile coordination yao ya Simba nguvu moja. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana yote yamefanya nini? Yametokea. Hii ilitokea 2016. Sema kipindi kile Simba wao haya hatuna kitu, wenzetu wana hela manji, walikuwa na kikosi bora, wakatupiga mbili nje ndani, walitunyang'anya ndani, wakatunyang'anya na nani? Na tamu. Lakini msimu huu sisi ajabu, ndio maana tumestuka, tukaamua tutoke in front, sawa, tuiongelee timu yetu kwamba timu yetu mwelekeo wake ni mbovu. Simba Ina uwekezaji na pesa na Yanga nini ana pesa, lakini wanatupiga nje ndani. Hapa lazima upate mshtuko. Lakini kikubwa uongozi pia ukukaa sawa, hawakuwa katika coordination yao, ndio maana ilopelekea hivi, kwa sababu wachezaji wetu wacheze chini ya kiwango, ndio wakatufunga nje ndani. Lakini ni matokeo ya mpira, vitu vya kawaida, kwa sababu hata juzi hapa Barcelona naye amepigwa chuma tano, vitu vya kawaida tu.
Kwa maana hiyo Yanga tayari GB64 ushawapa ubingwa wao. Tuseme kwamba Yanga msimu huu ubingwa ni wa kwao.
Sio kama nimewapa, ila asilimia sawa, watapewa ubingwa kwa asilimia 80. Yanga ni bingwa. Pointi 12 ni nyingi sana, ingawa sisi tuna mchezo mmoja mkononi, lakini pointi 12 ni nyingi sana. Kwa hiyo uwezo ukasema kwamba Simba ana uwezo wa kugombania ubingwa kwa asilimia 50 kwa 50. Yanga ana asilimia ngapi? 70 mpaka 80, Simba ana asilimia 30 mpaka 20.
Bwana Sinana GB nilikuwa nikizungumza naye. Neno lako la mwisho uambie wana Simba sasa hivi mko Zanzibar katika kombe la Jamhuri la Muungano. Wanakuambia kwamba Simba mko kule sasa hivi. Hebu toa neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba. Una kipi cha kuambia? Neno lako la mwisho kabla tujamaliza interview.
Watu wa Simba, mimi ninachoambia tuwe kwenye uhalisia ili tuijenge timu yetu. Sawa, tusikae upande wa kuwatetea viongozi, tukae kwenye upande wa kuitetea timu hapa tawini. Lakini hata viongozi wetu wana busara na wameenda shule, wanaelewa nini maana ya demokrasia, wanaelewa kwamba watu kwa nini wanaongea hivi. Wao wenyewe wanajua historia ya timu yetu, umeelewa? Wao wenyewe wanajua timu yetu ilikuwa na nini. Kwa hiyo moja kwa moja mimi sina shaka la kuambia wana Simba wote tuwe kitu kimoja, tuongee kauli moja. Kauli moja ndio siku zote huwa inafanya nini? Inafanya jambo. Kauli zikiwa nyingi, yani miluzi ikiwa mingi huwa inampoteza mbwa. Mluzi mmoja ndio unakusanya nini? Unamfanya mbwa aende katika the same direction. Lakini sio mwenzio anaongea hivyo, unaongea hivyo. Tusitafute umaarufu. Umeelewa? Na usiumie na umaarufu wa mtu. Tuangalie jinsi gani tunajenga nini? Tunajenga timu yetu. Lakini usiangalie kwamba Jibilo kaongea hivi basi uwe hivi. Wali nipinga, lakini mwisho wa siku wote tulikuja tukakaa nini?
Pamoja.
Tukakaa sawa. Sasa hivi tunazungumza kauli moja. Age anazungumza kauli hiyo hiyo, Mzalamu hiyo hiyo, Kasoro mtu wetu mmoja ambaye yeye aongee Kisugu, yeye yuko kule kule. Sasa yeye akae kule kule, lakini wote no. Sawa. Unavyokuwa.